Nipe 5,000 basi.
Kwenye mic babu.
Nipe 5,000, ngoja nichukue 5,000. Nimechukua 5,000 kwa. Shika mic, mimi sifanyi kazi yake hela yake.
Dr. Mohamed, wana Simba naona hivi ndio vitu ambavyo mnataka.
Kabisa, huyo anaitwa, labda tu niwakumbushe majina ambaye amesumbua leo, ambao ndio man of the match. Anaitwa ni Clatous Kleta. Clatous Kleta, Chota, Luka Modric, Toni Kroos, Xavi, Iniesta, Hernandez, Chama.
Hayo yote majina yake.
Huyo ndo man of the match ambaye amesumbua dunia leo.
Mbona Triple C sijaisikia, hujaitamka?
Huyo sio Triple C, haya ndo majina yake kwa sasa hivi. Clatous Kleta, Chota, Hernandez, Luka Modric, Xavi, Iniesta, Chama. Umeona namna ambavyo kwa leo bora kabisa kwenye kiwango bora kabisa. Hawa jamani wagumu sana. Wako very compact kwenye eneo la ulinzi kuanzia kwenye central defensive maana yake midfielder mpaka kuja kwenye back four maana yake center back pamoja na left and right back full back. Wako vizuri sana kwenye kufuata ile tunasema ni quick defense. Namna ambavyo wanatengeneza shape nzuri au umbo zuri kuna eneo la kuzuia. Fantastic, ni wape maua yao. Wanazuia kwa akili sana. Namna ambavyo wana press forward lineup yetu ilikuwa ni ngumu sana kuifungua defense yao. Otherwise upate mtu mwenye IQ kubwa kama Clatous Genius Chota Chama ambaye anaweza kaifungua defense na kuifanya anachotaka ndani ya 14 zone, hatimaye kupeleka matanga kwenye upande wa jeshi la wananchi wa Tanzania, mashujaa hao kutoka Kigoma.
Kabla tunauangazia mchezo wa Mashujaa, tunaiangazia performance ya wachezaji wa Simba Sports ambao wameionyesha leo, huku namzungumzia Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na best performance katika mchezo huu wa leo. Inakuangaza vipi katika michuano ya Ligi ya Mabingwa ikiwa mnaenda kukutana na mahasimu wenu ambao Chama amewazoea, Miquissone anawajua, mnahisi mnakuwa na battle la aina gani? Wenyewe mnaita dabi siku hizi.
Ni dabi ya Afrika wao, ni dabi ya Afrika kwa sababu ni timu namba 1 barani Afrika inakwenda kukutana na timu namba 5 barani Afrika kwa viwango vya CAF. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya CAF, ni mpira wao. Kwa hiyo hii Simba dhidi ya National Ahly ya kutoka pale nchini Misri, klabu namba 1 barani Afrika, ndio dabi bora barani Afrika, na utakuwa ndio mchezo mkubwa kuchezwa mwezi huu tarehe 29. Ratiba imeshatoka majira saa 3 kamili, uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Simba dhidi ya National Ahly, robo finali ya CAF Champions League ya kwanza hapa Benjamin Mkapa. Sisi tunasema yeyote aje, tunamkaribisha vizuri Mwarabu na tuna hamu naye, na hii ni message ya kuelekea mchezo wetu muhimu ambao utaamua hatima ya Simba au ndoto ya Simba miaka mingi ya kuelekea nusu finali ya CAF Champions League. National Ahly sio timu ndogo, ni timu kubwa na tunajua ugumu wa National Ahly, lakini this time around tumesema ni muda wetu sisi Simba kucheza nusu finali. Tumewarea sana, wametuponyoka sana, unaelewa, wameponea chupuchupu sana. Safari hii tunataka tukafanye kweli mechi tuimalizie nyumbani pale tarehe 29, tuwafunge goli za kutosha ambazo zitatupa nafasi nzuri mchezo wa pili kuqualify kwa hatua ya nusu finali. Sisi hao.
Ninyi hao, kauli moja kwa Al Ahly ambao wao wanasema kumtoa Al Ahly sio story. Kumtoa Simba sio story, ila kumtoa Al Ahly ni story.
Yes, kumtoa Simba kwa National Ahly sio story, lakini sisi tukimtoa National Ahly ni story kubwa ambayo itaandikwa kwa wino wa dhahabu kama ambavyo iliandikwa mwaka 2003 kumtoa bingwa Afrika Zamalek wakati huo. Sasa sisi Simba ndio timu ya mfano ukanda huu wa CECAFA kuwatoa mabingwa, na tumeshazoea, tumefanya hivyo dhidi ya Mufulira Wanderers ile ya pale Zambia, tumeshafanya dhidi ya Zamalek ya Misri, na this time around tunakwenda kufanya dhidi ya National Ahly kwa uwezo ambao tunao, kwa maandalizi ambayo tunafanya hivi karibuni, tuna imani kabisa tutaweza kuwatoa kama wanasimba wote nchi nzima, wanachama, uongozi pamoja na wachezaji. Tutaweka ile nguvu yetu, nguvu moja, tutashikia kwa pamoja, kila mmoja akafanya kila kazi kwa nafasi yake, tunaweza kuondoa mapema kabisa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Shukrani sana.
Kila la heri.
Alamba hawa kazi yao kuuza ice cream, chapati zile na nini. Nafasi yao ni ya tatu katika nchi hii. Yaani hiyo ndio nafasi yao miaka yote, hawawezi kukaa pale. Sisi tunautafuta ubingwa wa nchi hii, tunaendelea kupambana. Leo tumewafumua wakopesha vyombo waje waendelee kukusanya bukubuku zao, tutawapa kila siku bukubuku zao mpaka madeni yao yatakapo yamaliza.
Mwakitalima, tumeona upinzani leo wa Mashujaa ni namna Gani ambavyo walikuja, inamaanisha kwamba walikuwa wanazitaka sana alama tatu kutoka mikononi mwa mnyama.
Ya Mashujaa walijipanga, hata kocha wao waliongea, lakini mpira hauchezwi chumbani, mpira unachezwa sebuleni, hauchezwi sebuleni, mpira unachezwa uwanjani. Kwa hiyo papatu papatu yao yote leo wamehangaika we, kipindi cha kwanza wamejaribu kupiga pasi, lakini Chama ni mmoja tu katika nchi hii. Vingine vyote vyama vya siasa, mwamba ni mmoja tu wa Lusaka. Leo aliwadhihirishia kwamba ninafunga magoli ya Afcon, nafunga magoli wanayoyafunga Real Madrid, PSG, yule ndio Chama, yule ndio mwamba. Kwa hiyo kilichobaki baada ya kuwafunga goli mbili Simba, tulikuwa tunaendelea kuangalia burudani, pila biriani, mipasi ile mipasi 850. Kwa hiyo tumeenjoy leo, tumeenjoy na Ramadhani hii tumeenjoy. Kwa hiyo tunamsubiri anayekuja ili tumalize mazoezi kwa ajili ya kwenda kukutana na Ahali.
Kabla hujafika kwa Al Ahly, naona umemzungumzia mwamba wa Lusaka kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo kuniambia kwamba ule mjadala wenu ambao mlikuwa mnaendelea nao katika mitandao ya kijamii kwamba kumlinganisha Chama na Pacome Zouzoua, mnaendelea kuukana?
Chama na nani?
Pacome
Ndio nani huyo mtu? Huyo.
mchezaji atishio bwana kwa majirani.
Nani huyo? Yule mpaka blichi. Chama hajawahi kupaka blichi hata siku moja. Huwezi ukaongea na mwanaume alafu amepaka blichi kichwani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kumfananisha Chama na wapaka blichi ni sawasawa unaifananisha mbingu na nchi. Huwezi kumfananisha Chama na wapaka blichi. Chama hapaki blichi, amenyoa nywele fupi kama za kwangu, anapaka mafuta madogo tu. Huwezi mwanaume mzima ukipaka blichi huwezi kuingia kanisani, ukipaka blichi huwezi kuingia msikitini. Mkeo apake blichi na wewe mwanaume upake blichi, hakuna kitu kama hicho. Usimfananishe Chama. Sawa sawa unafananisha tui la nazi na maziwa, lakini ladha tofauti. Maziwa yako bora kuliko tui la nazi. Kwa hiyo Chama asifananishwe na mtu mwingine. Yaani hata huyo mpaka blichi siwezi kumfananisha na shemeji yangu Mzamiru Yassin.
Sawa, Mwakitalima, kulikuwa na mzozo unaendelea wana Simba, lakini mlipoa sana kuhusiana na mshambuliaji huyu wa hapa Uzalambalamba Prince Dube.
Nani nani? Hapana. Hayo mambo ya Prince Mpumelelo Dube tusubiri muda utafika. Mtoto anataka achukue mapasi kutoka kwa Chama, lakini kuna watu wanamlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mtoto anataka kuvaa jezi nyekundu na nyeupe, ila kuna watu wanataka kumlazimisha akavae majezi ya manyokanyoka. Mimi nakwambia Prince Dube Mpumelelo, njoo unyamani, njoo ucheze na Chama, njoo ucheze na Luis Jose Miquissone, njoo tukuuze uende Ulaya. Wameshindwa kukuuza watu kwenda Ulaya.
Kumbe mnamtaka.
Yeye ndio anaitaka Simba, sisi hatumtaki, ila Dube yeye ndio anaitaka Simba.
Mbona uongozi umesema nyinyi ndio mmepeleka maombi?
Tumepeleka maombi baada ya mtoto kuja mezani. Jamani, na waombeni, mimi nataka nije unyamani, lakini kuna watu wanavaa majezi ya manyoka nyoka, wanataka kumdanganya mtoto wa watu. Mtoto anataka kucheza mpira, mtoto anataka kuona mipasi milioni 350. Prince Dube Mpumelelo tunamkaribisha kama anaweza.
Shukrani Mwakitalima.
Tuko pamoja.